Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, kumekucha kumekucha, it's Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa tarehe 30 mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2020 2020. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatatu Blue Monday, kama kawaida, basi tunakuwa tunaanza na gazeti la Jumatatu Wiki Enda. Jumatatu Wiki Enda linakuwa liko juu hapa, lakini sasa leo hii tunaanza kimichezo michezo. Tunaanza na Mwana Spoti huyu hapa mpenzi mtazamaji, wanatuambia hatari corona ya mtikisa Luize. Wanakuambia Tishishimbi noma awapa Simba masharti, ataja dau lake analotaka Jangwani wajipanga upya. Anakuambia GSM waipa pressure Yanga. Sikia sasa anachosema Kumwembe ishu ya GSM na Yanga. Mo Banka anasepa. Ukurasa wa nyuma wanakuambia janga la corona, Squares alisha familia 500 huko kwao Uruguay. Katika gazeti la Nipashe wanakuambia jiko la mkaa lilivyoua familia ikiwa imelala usiku wa manane, tishio la corona KKT yaja na hatua za ziada. Anakuambia ni swala la ibada, AST yabadili utaratibu Pasaka mara yahitaji mara huko yahitaji milioni 700, wanahabari waonywa. Wanakwambia washukiwa wa korona wahudumiwa tiba Kibaha. Wanakwambia mambo manane zito kwa JPM kuhusu korona. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Emel amtaja Lusajo huko Yanga. Gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji, wanakuambia hospitali ya wagonjwa wa korona usipime, sababu tatu za Komu kujiondoa Chadema. Pia nakwambia upande wa pili wa korona sasa. Katika habari picha inaonekana huyu hapa JPM akinywa kahawa huko Chato. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma nakwambia Ronaldo wenzake wakubali kukatwa mishahara. Guardiola kuondoka City, Emery afikiria ubingwa msimu ujao. Klabu za pinga mfumo TFF. Gazeti la Mtanzania wanakwambia hospitali mpya Kibaha kulaza wagonjwa wa korona. Wanakwambia sababu mbunge Komu kujiondoa Chadema. Ukurasa wa 4 unaweza ukazikuta hizo sababu. Katika hospitali mpya Kibaha kulaza wagonjwa kwa korona ni wale watakaokuwa karantini kwa siku 14. Zito amwandikia barua ya ushauri Rais Magufuli. UN ya hofia watu wengi kupoteza maisha, ya shauri wananchi kujikinga. Taasisi za fedha zatoa mamilioni kukabili korona. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Luiz UEFA amweka matatani ubingwa aweka matatani ubingwa wa Liverpool. Kipese Kiemba wafunguka Simba ya kimataifa inayotakiwa. Pia hapa anakuambia striker polisi Tanzania afunguka anachokifanya likizo ya corona. Gazeti la Mwananchi wanasema mambo sita kutikisa bunge la lala salama litaanza kunguruma kesho kukiwa na tahadhari ya corona. Soko la Samunge lateketea kwa moto, mtu mmoja afariki dunia. Habari ya kusikitisha hiyo, anakuambia wachumi madaktari waeleza mbinu kukabili harakati za corona. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia corona ya mtibulia mipango Ronaldo, kocha Nasoro anika mkasa dawa ya kulevya huko Mauritius. Katika gazeti la Majira mpenzi mtazamaji, wanakuambia Pazito amshauri Magufuli mambo manane vita ya corona, apendekeza wenye kesi zisizokuwa na dhamana waachiwe, ataka serikali kufunga mipaka, asisitiza ushikamano katika kipindi hiki. Mbunge Chadema kuhamia NCCR Mageuzi. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia hapa Simba hatuna papara na usajili, Kakolanya hapa kutokata tamaa ya namba. Mkutano wa dharura Yanga wanukia. Gazeti la Uhuru wanatuambia CCM yajitosa vita dhidi ya corona, marafiki afariki dunia kwa mshtuko, maduka yake mawili kuteketea kwa moto. Hivi ndivyo ibada ya Pasaka itakavyofanyika kudhibiti korona. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia nyota Simba kufanyiwa majaribio upya, wanachama Yanga Sport Club wacharuka. Wanakuambia Maxine ataka akataa ofa. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia usaliti wa ng'oa komu uko Chadema, hospitali Kibaha kuhudumia waathirika wa korona, wamiliki wa mabucha wapewa wiki 2, Yanga ya kili mtikisiko. Lakini wanakuambia hapa Zitto aanika hoja 8 kukabili vita ya korona, mwandikia barua nzito JPM, ainisha mbinu mikakati ya mapambano. Mwenyekiti mbaroni akidaiwa kuomba rushwa, eneo la kanisa la Anglikana laibua utata Temeke huko. Mbatia akimbiwa Ukawa. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Kahata apambana na korona huko Kenya, sakata la GSM, Yanga ya kili mtikisiko, lakini katika gazeti hili hapa tumalizie la Jiji wanatuambia sakata uhamishi wa milioni 300, Profesa Lipumba ajitetea amlipua Maalim Seif. Hapo JPM akinywa kahawa kijiweni Chato, kama unavyomuona hapo. Pia anakuambia Komu ajiondoa Chadema ajiunga na NCCR Mageuzi. Ukurasa wa nyuma anakuambia Kakamega afungua njia huko Sakafa, Simba Yanga za subiriwa. Rais UEFA aingiwa hofu kumaliza msimu. Wachezaji Azam hakuna kulala. Mpenzi mtazamaji, haya kwa magazeti ya leo hii hapa Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2020. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi.